Zanzibar. Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco ameungana na waumini wa dini ya Kiislamu katika sala ya pamoja na Ijumaa iliyofanyika katika msikiti wa Mwembe Shauri mjini Zanzibar. Juma Mbaruk anaeleza zaidi.
Kabla ya sala ya Ijumaa, mfalme wa Morocco aliwasili katika msikiti wa Mwembe Shauri huku akiongozwa na mwenyeji Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, Mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud pamoja na viongozi wengine.
Pia zitakuwa hii sio mara ya kwanza, bali ziara zitakuwa zinakaririka baina nani Morocco na Tanzania. Watanzania watakwenda Morocco na Morocco watakuja Tanzania, lakini pia nafasi za masomo, nafasi za ziara kwa Wazanzibari, hizo hizo kwa Wazanzibari, nafasi za kwenda kusoma na kurudi na kwenda kufanya ziara.
Shaka tutaona pengine kuna fursa mbalimbali Morocco tuzitumie, lakini zaidi fursa za kielimu kwa sisi ndio priority, kwa sababu tumejaribu kuzungumza na wale wahusika wawili watatu kwamba ziko nafasi, na mfalme kila Ramadhani hasa huwa anatoa mwaliko kwa ulimwengu wa Kiislamu wote.
Wakizungumza baada ya sala ya Ijumaa, baadhi ya waumini katika msikiti huo wameiambia ZBC kwamba ujio wa kiongozi huyo umetoa matumaini makubwa, ikiwemo kuelekeza misaada mbalimbali hapa nchini.
Kujifunza kwetu ni jitihada za kwetu sisi wenyewe na kile ambacho wametuahidi, vitu vingi ambavyo wametuahidi kwa sisi Waislamu, kama kwenye misikiti, kwenye vyuo, kwenye mavyuo vingine ya dunia, ilmu akhira, mengi kaahidi. Kwa hivyo tutegemee mengi mazuri ambayo tuahidi kuyapokea inshallah.
Uongozi wenzetu walipokuja na nchi yao kama hivi, kuna uongozi wao ni faraja kwetu, tumejifunza mengi. Na sisi tuombe tu tunapokwenda kama hivi, basi na sisi tuulize kama huo. Kwa kweli tumetegemea tutamuona, asilimia kubwa sana tulitegemea tutamuona, lakini asilimia kubwa sana hatujamuona, aliona chache tu walimuona.
Mfalme wa sita Mohamed wa Morocco ambaye aliwasili Tanzania tarehe 23 mwezi huu kwa ziara ya siku 3, anakamilisha safari yake hiyo hapa Zanzibar, ambapo ameahidi kuelekeza misaada mbalimbali. Ni Juma Mbaruk, ZBC.